Jumapili kama unavyoelewa ni kwamba tuna sehemu ya Mizingile ambayo tunaangazia masuala ya kijamii yanayotuhusu. Sasa hivi leo tumezamia swala zima la upungufu ama idadi ndogo ya vijana wanaolengwa kwenda kusajili pale kama wapiga kura wapya na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Tumewatafuta vijana tu baadhi yao kuwauliza ni kwa nini hasa idadi yao imekuwa ndogo, si kama ilivyokadiriwa. Je, kunani? Kulikoni? Tizama. Kwenye sehemu yetu ya Mizingile Jumapili hii ya leo tumezamia swala zima la usajili wa wapiga kura wapya, idadi kubwa iliyolengwa ikiwa ni ya wale vijana ambao bado hawajawahi kujisajili, lakini wengi wao hawajajitokeza kufikia sasa. Sasa leo tumewatafuta na kuzungumza tu na baadhi ya hawa vijana kuwauliza ni nini haswa chanzo kikuu kwao kutojitokeza kuchukua kura hizi.
We have been put in a situation where we believe that there are deep states who control this nation. We have been told that as much as the youth we have numbers, we at the end of the day we are not the people who determine what will happen to this nation.
I believe the main reason ni lack of motivation from leaders na lack of interest ya politics. Because unapata most of the time wase wanakuwa let down na hawa leaders most of the time. So unapata mtu anajiambia hii kura yangu hata haiendi kukua sauti.
Kishaingia hapo sauti yako tena isikiki, unajua. So wanasema tu sasa hivi, alafu wakiendapo wanatusahau. Ama unapata kama sasa hivi we have so many problems, especially in the campus, in our school, to be specific. Watu tunabeba tu viti hapa na pale, as in there are no enough resources, but they're not even there for us when we need them, but they are here asking for support when they need us. If they want us to be motivated enough, they should show us that effort.
Comrades wanapata help ambayo ni kidogo, haiwasaidii. Kwa hivyo iwapo serikali itatusaidia sisi kama youth, hatuna shida na kuchukua kura, lakini iwapo watatukumbuka wakati wa mwisho, wanatuambia youth, kujeni mchukue ID ama voters card ndio mtupigie kura, hiyo hatuwezi. We cannot be part of that.
The reason why sijachukua kura bado, unapata there is no motivation na pia personal interest. Unapata unachukua kura alafu upige kura watu wakuja kusahau. Au politicians, unajua sisi tunafanya public administration and leadership, tumefanya siasa hapa shuleni, tunaelewa venye wanasiasa wanakuanga.
Na mara mingi unaona vijana wanachukua kura kwa sababu wameona kijana mwingine mwenye wako nao same level anataka kusimama. Ndio maana unaona vijana wanachukua ili wasaidie vijana wenzao ambao wataweza kusaidia na kufikiria pamoja na akili zao na kuleta maendeleo mahali wanataka.
You find we have a cabinet in the government, but we are not involved. You get? Even as for now, when the BBI was to be rolled, it is likely it was rejected. Yeah, youths, the percentage in which they were catered for that seven whatever, no, we don't want that. Tunataka tukue hapo kwa table. You get?
Vijana wengi hawajachukua kura juu wengi wanaona, yani wanaona hata wakichukua kura hawasaidiwi na viongozi, so wanaona hakuna haja achukue kura, alafu mwisho anabaki tu kwa vijana vijana mtaani hawapati kazi. Ndio maana naona wengi hawachukui sababu ya hizo, wanaona hawapati msaada kwa viongozi.
Aya.